Ehe.
So tulivyokuwa tumeenda tunafika ambao ndo ile barabara lami tunaacha na tunaingia huku ndani ndani huku ambao hakuna lami kule, kama unafahamu ya maeneo haina hamna lami, ya vumbi tu, kuna vumbi.
Mm. Barabara ya vumbi. Mhm.
Ile tunaingia tunapandisha kwa juu hivi, tukafika sehemu kuna msikiti kule, sijui unaufahamu.
Mm. Sijatembea sana kule.
Tukafika, nikamwambia niache hapa hapa, akaniambia okay sawa, hata mimi nahitaji kuingia msikitini hapa.
Mm.
Akaniambia hivyo nahitaji kuingia msikitini, akaniambia yani huwa anaswali yani tena sio
Anasali. Anasali nini sasa yote?
yani huwa ni mtu ambaye huwa na yani sijui nisemeje, hapana, huwa ni kweli,
Kwa anawadanganya watu au wanajidanganya nao? Hili ninachomaanisha matendo na kuswali.
siwezi nikajua, lakini wao kwa mfano kama yeye mimi naweza nikaona ni mtu wa ajabu, lakini kwao sio kitu cha ajabu wanachokifanya.
Mm. Unachokifanya.
Yani hata kishangazi kwa wao, hata kwa hawa pia nimesha kwa nilivyokuwa nimekaa kwa sababu nimekwambia nimekaa kwenye familia muda kidogo, huwa alikuwa anashirikiana hata na mashehe, nilikuwa naona kubwa tu mkuta ni shehe labda hivyo wamekuja, ni mtu labda kuna michango fulani kwenye misikiti, ni mtu ambaye anapewa kipaumbele, ni mtu sijui anakuja kusomewa, sijui anasema gani, mpaka alikuwa anafanyaga sherehe yani zile, afu inakuwa ni sherehe kabisa, unaelewa?
Mm. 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 Dua. Anasomewa dua. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu afu wanasema wanabariki sijui yani vitu mimi unadhani unafahamu, yani wanakuwa na ile kwamba wanabariki kwamba sijui yeye anaweza kufanya biashara ambayo kubwa ikatiki ikaenda vizuri kabisa bila yani shida yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Inakuwa sijui wanasema ni sijui wanaita gani, sijui ni maulidi, sijui wanaita gani kitu gani, wanakuja wanafanya sherehe, wanakuja wanapiga na kabisa na zile ngoma zao madufu, sijui wanaita yani vitu kama hivyo yani.
Mm. Mm.
Wanakuja wanasomea pale nyumbani kwake hivyo.
Mm.
Kwa ni mtu ambaye huwa hivyo vitu huwa ni na huwa pia huwa ni mtu anatoaga sana misaada kwenye misikiti mikubwa sana.
Okay. Kuna misikiti mikubwa.
Mikubwa sana huwa anatoa.
Mm.
Na ni mtu wa pia anapewaga kipaumbele.
Mm.
Kwa hiyo mimi tulikuwa nimefika pale akaniambia mimi naingia msikitini, mimi nikafanyaje, nikawa nimeondoka.
Yeah.
So kuna kaumbali kadogo ambao utembea na miguu. Nimebeba begi.
Izime PC. Izime PC. Aha.
Kwa hiyo nikawa nimebeba begi dogo tu la mkononi hivi la kushika hivi, nikana miwili mkononi.
Eh. Lina nini hilo begi?
Ilikuwa lina nguo ya.
Nguo zako. Mhm.
Nikawa nimebeba tu begi, nikawa naelekea nyumbani. Nafika nyumbani, hiyo mitaa wananijua jua.
Mm.
Hii kila mtu ananishangaa.
Mm.
Afu kila mtu ananishangaa hanisemeshi.
Mm.
Yaani wanaongea kwa wao, naona mtu anaangalia kabisa, anaona kama anakusema kabisa.
Mm.
Nikawa sikujali.
Mm.
Nikafika kwenye mitaa ambayo sio mbali sana, yani nyumba zimepakana na kwa anti.
Mm.
Naye pia alikuwa ni huyo alikuwa pia alikuwa mpakana naye ni Mchaga mwenzetu.
Mhm.
Alivyoni pembeni, yani kabla ya kufika nyumbani kwake kuna yani ana duka njiani ndio uingie nyumbani kwake afu ndio uingie nyumbani kwa anti.
Mm. Okay. Mm.
Alipofika kaniona, yeye mwenyewe alishangaa, ni kama alipigwa butwa, alikuwa yupo dukani kwake pia akapigwa butwa. Helen akawa ananiambia shikamoo, huwa anamuitaga mama Michael na mtoto anaitwa Michael.
Mm. Mm.
Kana msalimia, akaniambia Helen, umemtesa sana anti yako, anti yako mwenyewe amesemwa vibaya na ndugu zako vibaya sana.
Mm.
Yaani akawa anaongea maneno mengi.
Mm.
Nikamwambia nisamee, nilikuwa kwa rafiki yangu tu. Kwa nini uondoke bila kuaga ile? Yaani akaongea maneno. Mimi sikumsikiliza sana, nikamwambia okay, sawa mimi ndo nimerudi.
Mm. Mm.
Akasema anti yako hayupo. Nikamwambia ameenda wapi? Akasema amesafiri.
Mm.
Kuna msiba.
Yeah.
Nikamwambia mimi sina taarifa. Kutoka sina taarifa, mtu hujaifika nyumbani, huna mawasiliano yote. Yaani akawa ananifokea. Wewe ni binti wa aina gani wewe? Utakuja kuwa ni yani maneno kama hayo ya kuna nili. Kwa mimi nilifika kweli nyumbani pale na anti yangu mimi alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anasoma chuo Mlimani pale.
Mm.
Kwa hiyo nyumbani anti alikuwa anaishi mwenyewe yani.
Mm. Mm.
Ana binti yake pia, huyo binti yake huyo amepanga huko. Kwa hiyo alikuwa pale nyumbani kwa anaishi naye mimi na anti.
Okay.
Kwa hiyo kiangalia kabisa mazingira ya kweli yalikuwa sio mazingira ambayo ya mtu alikuwa pale siku za karibuni.
Mm.
Kwa hiyo nikafika pale nikaangalia kweli.
Mm.
Mimi nikaanza kufanya usafi mimi mwenyewe. Ukumbuke tayari nilimwacha yule kule nikatumiagana naye akaniambia naingia msikitini.
Mm.
Kwa mimi nilipokuwa nimebaki pale nikawa nimekaa. Nikafanya usafi nikamaliza, nikawa naandaa chakula.
Mm. Mm.
Nilipokuwa naandaa chakula akaja kijana ambao ni mtoto wa yule mama yule nikwambia anaitwa Mama Michael.
Yeah.
Alikuwa na mtoto anaitwa Elki. Kwa hiyo alipokuwa amekuja akaniambia Helen, nasikia umekuja.
Mm.
Akaniambia kwanza una taibu.
Mm.
Wewe ni binti wa aina gani? Yaani kama kunishangaa ni binti mwenye tabia mbaya mbaya hivyo, yani kunisema yale maneno ya hivyo.
Yeah. Mm.
Eti mtu unakaa afu unakuta ni mwanaume tu amekuweka umekaa naye. Muone kwanza ulivyo.
Mm.
Kama kwa nini nipoje? Akasema unajiona ulivyo tu hivyo.
Mm.
Akasema unafikiri kuishi na mwanaume tu unakaa maisha ya undoa yasiyokuwa naeleweka, unawekwa tu hivyo unafikiria ni sawa. Nikamwambia ninavyofikiria sivyo.
Yeah.
Akasema hivi unaweza kumwambia nani wa ujinga akakuelewa? Yaani akawa na yeye ananikejeli. Nikamwambia hebu niache mimi.
Mm. Mm.
Nikafunga mlango nikaingia ndani, nikamwacha.
Mm.
Akasema unaona ulivyo, una tabia ambayo mtu kwanza ndio binti kwanza sijui utakuwa ni binti wa aina gani.
Mm.
Akaanza kuongea hata atakayekuja kukua baadaye atakuwa na shida sana.
Mm.
Kwa mtu unakaa miezi mingapi hujafika nyumbani kwenu alafu bado tu unachukulia ni issue ya kawaida.
Mm.
Nikawa nimeendelea kukaa pale. Nilikuwa nimekaa, nikawa nimejilaza. Lakini nikaona nakaa hapa nafanya nini sasa?
Mm.
Inakuwaje? Kwa mimi nikafanya, ikawa jioni imeshaingia kabisa.
Yeah.
Nikasema okay sawa.
Mm.
Asubuhi nikawa akili yangu inanituma hivi, asubuhi mimi nitafanya nitaondoka.
Mm.
Sababu hakuna anachokifanya zaidi ananyosha nyosha vidole mtaani pale, maneno yakawa mengi mengi.
Okay.
Kwa hiyo nikiangalia na anti hayupo.
Mm.
Na msiba sijui ni msiba wa nani ameenda, sina taarifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekaa pale, siku inayofuata nikawa akili yangu inatuma kwamba niondoke, niende wapi?
Mm.
Kwa Karimu.
Mhm.
Cha ajabu ile nimetoka, nimejiandaa nimetoka, sikuwa nimebeba hata begi la nguo lile, kwa nimebeba tu mkoba tu wa kawaida, nimetoka naelekea kule, na nikwambia kuna kaumbele kwa kutembea na miguu ambapo ni jirani, yani mwisho wa gari inapoenda ni msikitini pale.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo ninavyoenda namkuta Karimu
Mm.
amesimama nyuma ya gari, yani kwa mbele gari sipo hivi kwa mbele, yeye amesimama nyuma.
Okay.
Navyoona nashangaa.
Mm.
Akaniambia wow, umerudi.
Mm.
Akaniambia umekuja kufanya nini hapa?
Mm.
Akaniambia nilijua utakuja, nilikuwa naelewa hilo, nimekufuata wewe, kwani ni vibaya mke wangu?
Mm. Mm.
Kwa mara ya kwanza ananiita mimi mke wake.
Mhm. Mhm.
Akamwambia sio vibaya.
Mm.
Akamwambia sio vibaya, lakini wewe umejuaje kwani? Akasema mimi Helen nikwambie hivi, mimi huwa na uwezo mkubwa sana, ila wewe usijali, kadri tunavyozidi kuishi mimi nawe utanielewa.
Mm.
Akasema vipi nyumbani kwema huko?
Mm.
Kwanza akaniambia sio kwema, akaniambia heri huko. Nikamwambia hapana, sidhani, kwa sababu nimeambiwa anti ameenda msibani.
Mm. Mm.
Akaniambia ameenda msibani, nikamwambia okay, ni sawa.
Mm.
Panda kwenye gari twende.
Mm.
Maana na nilikuwa najua ulikuwa unaelekea nyumbani, unakuja nyumbani, yani nyumbani kwake.
Mhm.
Tukao tumeenda tunaongea, akaniambia na yule mpumbavu wako nimemuona, alikuwa anakuulizia.
Nani?
Ananiambia yule mpumbavu wako nimemuona, alikuwa anakuulizia.
Ambaye ni nani?
Yule kijana kule.
Muni wa Mikadi Beach.
Ya. Sio muuni, ni kijana tu ambaye pia maneno ya kiuni mengi hivyo, lakini ni kijana tu wa kawaida, ila ana maneno ya kiuniuni hivyo.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo akaniambia alikuwa anakuulizia, nikamwambia alafu
Alimuulizia wapi? Amekutana naye wapi?
yani yule kaka alimuuliza, sababu si mimi nilimwambia nipo na rafiki yangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipoona yule Karimu amerudi, kwa sababu nilimwambia nililala nyumbani siku hii moja.
Yeah. Yeah.
Siku iliyofuata yani hiyo siku moja nikasema sasa hapa nyumbani nitafanya nini? Ngoja nifanye, nitaenda kwa Karimu.
Yeah.
Kwa hiyo asubuhi siku inayofuata, hiyo siku hiyo ambayo yeye alipotoka Karimu pale, aliuliziwa na yule kwamba yule binti Helen yuko wapi, mbona simuoni, umekuja peke yako?
Mm. Ina maana Karimu alirudi beach?
Alirudi kule, sio kwamba alibaki pale, alirudi.
Ah, okay. Eh.
Kwa hiyo akaniambia nimemwona anakuulizia huko, alikuwa ana drive anaendesha gari.
Mhm. Mm.
Nikamwambia ina maana, nikamwambia ina maana yule atakuwa naye pia anakaa pale pale. Akasema nikuulize wewe.
Mm.
Yaani kama anaongea kwa kujiamini fulani hivi.
Mm.
Akaniambia ila nimempa onyo, kama akiendelea kitakachompata kingine zaidi ni kikubwa.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia Karimu umefanya nini?
Mm.
Akaniambia unataka kujua, unamhurumia sana eti?
Mm.
Nikamwambia hapana, wewe umefanya nini?
Mm. Aha.
Akasema nimempa onyo na kama asipoelewa hilo nitamuonyesha.
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia kwani umefanya nini? Akasema atakwambia, twende.
Mm.
Kama ana drive huko anaendesha gari.
Mm.
Ile tulikuwa tunapita pale, akamwambia naomba unishushe hapa, nataka tuingie supermarket.
Mm.
Nahisi njaa.
Mm.
Nikamwambia naomba nahisi njaa.
Mm.
Akasema okay, sawa. Mimi nikusogee. Tukawa tumetoka pale, tumetokea Skanska hapa hivi.
Mm.
Kwa hiyo pale Skanska maeneo tulikuwa hapana supermarket. Tukawa basi tuingie turudi hapa Tegeta kwa ndevu pale.
Mm. Mm.
Ile tumefika pale, nashuka kwenye gari nikakutana na mama yule ambaye nilikuwa nakaa naye Bunju kwa mara ya kwanza, ndio alinifanya mimi nikajaga Dar es Salaam kule.
Mm.
Alikuwa ametokea sokoni huku anapanda hivi.
Ah, okay. Mm.
Yeye mwenyewe kwanza ndio aliyeniita, Helen, Helen.
Mm.
Ili nageuka nakuta ndio yeye.
Mm.
Mbele, mbona umekuwa hivyo? Mbona kwani imekuwaje?
Mm.
Umeolewa?
Mm.
Kaambia hapana, sijaolewa.
Mm.
Akasema unaishi wapi? Nikamwambia kwa nini unauliza hivyo? Akasema kuna kipindi anti yako alikuwa anakutafuta na alikuja hata kwangu.
Mm. Mm.
Alafu sikufuatilia sana kujua kwamba mlionana au ilikuwaje.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi nimerudi kwa anti jana.
Mm.
Akasema nini? Na Mungu alikuwa ameshika kikapu, alikidondosha kile kikapu chini kama kushangaa.
Mm. Yeah. Mm.
Akasema nini yale? Nikamwambia nimerudi jana na nimefika nyumbani nikaambiwa anti hayupo.
Mm. Mm.
Akasema ndio anti hayupo, afahamu nyumbani kwenu kuna msiba.
Mm.
Nikamwambia msiba?
Mm.
Nikamwambia ndio kuna msiba. Nikamwambia msiba nani?
Mm.
Akasema babako mdogo amefariki.
Mm.
Nikamwambia baba mdogo nani? Akaniambia ambaye babangu mdogo anaitwa Rogers.
Mm. Mm.
Anaitwa Rogers. Akamwambia hamna. Kwani alikuwa ni mgonjwa?
Mm.
Akamwambia hapana, aliumwa tu ghafla.
Mm.
Akamwambia okay sawa.
Mm.
Lakini mimi nikamwambia alikuwa sina taarifa. Akamwambia taarifa utakuja mtu huna mawasiliano. Naye anaanza kuniambia huna mawasiliano.
Mm.
Akasema na mimi kwa nini huna simu Helen?
Mm.
Nikamwambia sijapenda tu kuwa nayo.
Mm.
Akaniambia sikia, chukua namba yangu ya simu utanitafuta. Akatoka akaenda kwa muuza karanga alikuwa pembeni, akaomba nanili karatasi akapewa, akawa ameandika namba.
Mm. Mm.
Akasema naomba,
Dan. Poa. Ehe.
akaomba sema naomba unitafute.
Yeah.
Akamwambia sawa, nitakutafuta mama. Huwa nilikuwa nimezoea kumuita mama.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimetoka pale ile naingia nishuke kwa chini kwa sababu kituo kwa chini kuna kwa maduka. Naingia supermarket kule, nikawa nimefuata nichukua nilichokufuata, nikarudi. Nikamkuta na yeye hajaondoka bado anasubiri gari za kuelekea Bunju.
Mm. Mm.
Akaniona naingia kwenye gari. Ile nageuka nakuta naye ananiangalia kama anashangaa fulani, hivi inakuwaje huyu?
Mm.
Yaani akawa anajiuliza na yani kwa jinsi unaona alikuwa anajiuliza maswali.
Yeah.
Mimi nikaingia kwenye gari, nikamwambia tuondoke, tukaondoka.
Mm.
Tukashaga tukarudi.
Mm.
Tulipofika nikamwambia Karimu kwenye gari, nikamwambia Karimu tunaelekea wapi? Tuende nyumbani. Akasema kule nyumbani kwangu hapana, tunarudi wapi? Kule Mikadi.
Mm.
Nikamwambia lakini mimi nimechoka kukaa kule. Akasema tuzoe tu kwa kipindi hichi kichache.
Mm.
Kwa tumetoka tumerudi Mikadi kule.
Mm.
Tulipofika akawa ameingia, ameenda kwa wale wahudumu, ameenda kuchukua nanili funguo, tuka tumeingia kule.
Mm.
Nikamwambia lakini Karimu, mimi nahitaji kufanye kwenda nyumbani Moshi.
Mm. Mm.
Akasema kwa nini, mbona ghafla?
Mm.
Nikamwambia tu nahisi natamani kwenda nyumbani.
Mm.
Akaniambia okay, unaweza kwenda lakini sio kwa sasa.
Mm.
Subiri tuone.
Mm.
Basi tukawa tumeenda kukaa. Akasema nadhani una kiu sasa hivi.
Mm.
Yaani alikuwa anachofikiri kwamba hivi yeye alikuwa anajua kama mtu alikuwa anajua kwamba kuna muda maalum hivyo.
Kifupi alikuwa anakujua mpaka ndani.
Yeah. Kwa hiyo akawa amechukua damu akameniletea.
Mm. Mm.
Nikamwambia hivi, nikamwambia lakini haitoshi.
Mm.
Akasema ndio iliyopo.
Mm.
Lakini sikuwahi kujua hata siku moja kwamba ile damu inatoka wapi.
Mhm.
Sikuwahi kujua. Mimi alikuwa ananiletea tu. Kwa hiyo mimi nikawa nakunywa.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia, mimi nikamuuliza, kwa hiyo inakuwaje umeafikia kwamba mimi swala la kwenda nyumbani?
Mm.
Akasema hey, hilo nahitaji nilipe kwanza muda.
Mhm.
Basi tukawa tunaendelea kukaa hivyo, siku zikawa zinazidi kwenda.
Mm. Mm.
Siku moja mimi nikawa namwambia Karimu, ambaye ndio siku baada ya muda umeshaenda sana, nahitaji kwenda nyumbani.
Mm. Mm.
Akaniambia hapa hapo bado tupo Mikadi, yaani Mikadi pale tuko tumekaa, nimejiuliza kama pale ndio, yaani mpaka watu wengi walikuwa wanajua kwamba ni yani unaweza kusema pale ndio nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumeendelea kukaa pale, mimi nikamwambia Karimu kwamba mimi nahitaji kuenda wiki hii niende nyumbani Moshi.
Mm.
Akaniambia hapana, bado muda hujafika.
Mm.
Hapo sikuwahi kurudi wala Tegeta kule kwa anti, labda nijue anti sijui nini, sikuwahi kumtafuta.
Aha.
Kaambia nahitaji kwenda sasa, kama misiba inatokea mimi sifahamu, itakuwa kuna tatizo.
Mm. Yeah.
Akasema kule utaenda tu. Basi mimi nikawa tunaendelea tunakaa tunaendelea kukaa pale.
Mm.
Siku moja huyo Karimu akaniambia kwamba Helen, nataka nifanye niende Mbezi, yani aende nyumbani kwa babake. Nikamwambia lakini unaniacha hapa?
Mm.
Akasema ya utabaki hapa.
Mm.
Kama ameenda Mbezi, mimi nikawa nimekaa pale.
Mm.
Tena kwa nimeendelea kukaa pale, yule kijana sikuwahi kumuona, kwa na muda sijamuona.
Mm.
Nikawa mimi kama mimi nilikuwa napenda sana kuna ufueni kama nilivyokuambia. Nikawa nazunguka zunguka. Siku ikawa inaisha hivyo, nikawa niko peke yangu, Karimu hakuwa amekuja. Kwa hiyo kule kwa hakuwa na muda, alikaa kitu kama siku tatu hakuwa amerudi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitaka chochote pale nilikuwa napata.
Mhm. Mhm.
Kwa ni huduma yote nilikuwa napata.
Vyakula vingine ulikuwa unakula?
Vyakula nilikuwa nakula, lakini nilikuwa nakula yani mpaka wahudumu walikuwa wananishangaa. Yaani ilikuwa naweza hata nikakaa siku mbili sijaagiza chakula.
Unakula kidogo. Mm.
Hivyo.
Mhm.
Yaani nilikuwa silagi na mpaka imekuja imeendelea hivyo, nimekuja imejijengea hivyo.
Ehe, baada ya kukaa siku 3 huko.
Kwa hiyo nikaa siku 3 yule kijana sijawahi kumuona.
Mm.
Kama jiulize inakuwaje, nikamfuata yule mhudumu.
Mm.
Nikamuuliza kwamba samahani dada, kuna kijana fulani ushai kuniona naye ambaye kuna siku fulani ulikuwa unaongea na Karimu, kuna kijana alinifuata nilikuwa naongea naye kwenye gari.
Mm.
Akaniambia dada, sikumbuki.
Mm.
Nikamwambia ukumbuki? Nikamwambia kweli kabisa ukumbuke.
Mm.
Nikawa namkumbushia, akaniambia hapana. Kwa sababu tokea siku ile Karimu ameniambia kwamba amempa onyo, sikuwahi kumuona.
Mhm.
Nikawa natamani kujua yani labda yupo au ilikuwaje, nilikuwa nataka kujua lakini sikuwa nimewahi kumuona.
Mm. Mhm.
Nikawa nimeendelea mimi kukaa pale hivyo, maisha yakawa yanaenda hivyo. Baadaye Karimu alirudi.
Mm.
Karimu akaniambia, wewe nimekupa ile ruksa ya kutaka kwenda nyumbani kwenu.
Mm.
Nikamwambia sawa, nashukuru.
Mm.
Akaniambia lakini kwa sharti moja, kuna kitu nataka unifanyie kabla hujaondoka.
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia kitu gani? Akaniambia unaonaje kwamba tukizaa wewe ukienda, mimi nahitaji kuzaa kwa sasa hivi.
Mm.
Nikamwambia kuzaa?
Mm.
Akaambia hapana, mimi sijafikiria huko.
Mm. Mm.
Akasema ndio, na ukiangalia kipindi hicho bado ni binti mdogo mdogo tu, kwa hiyo yani sio mkubwa hivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa namwambia hapana, kuzaa mimi hamna.
Mm. Mm.
Akasema ndio, nimefikiria hivyo.
Mm.
Akasema imagine kwamba mimi nakufa leo inakuwaje?
Mm.
Nikamwambia Karimu, una mpango wa kufa leo?
Mm.
Akasema huwezi jua, inaweza ikatokea.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sipo tayari.
Mhm.
Akasema kitu simple.
Mm.
Akaniambia okay, sawa, najua nimekupa mtihani, wewe fanya hivi, utakapoenda nyumbani utaniambia,
Mm. Mhm.
utanipa majibu au ukirudi utaniambia.
Yeah.
Akaniambia na nyumbani unaenda kukaa lini? Nikamwambia mimi nikiwa naenda kwetu sio unaniuliza hivyo.
Mm.
Basi hiyo siku ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano, kwa mara ya kwanza nilienda nyumbani Moshi, ambayo ndio kuanzia nimekanyaga Dar es Salaam narudi nyumbani Moshi kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm. Okay.
Siku akanipatia pesa ya kutosha.
Alikupa kiasi gani?
Alinipa pesa kwa haraka haraka, nakumbuka kwa sababu alinikatia tiketi.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilipanda basi moja hivi,
Mm. Basi gani?
naweza nikasema ya basi moja hivi nikapanda, lipo nanili, kwa hiyo
Linaitwaje?
naweza nikalitaja.
Ah, si ulisafiri tu kawaida.
Yaani nilisafiri kwa kawaida kwa hilo basi Kidiawani.
Linaitwaje? Nani?
Kidiawani.
Yeah.
Siku akanikatia tiketi na tulikata siku hiyo, ila siku hiyo nilipokuwa naingia kwenye basi, kwenye ile basi ndio nimeshatoka kukata, yeye ametoka kunikatia tiketi, naingia kwenye basi.
Mm. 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 Mm.
Kwanza kabla hapo labda nirudi nyuma kidogo, kabla ya mimi kwenda stendi, aliniambia nimwahidi kwamba sitoenda kinyume na yeye tulivyokuwa tumekubaliana na tulivyopanga mimi na yeye.
Mm. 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 Aha.
Akaniambia niahidi kabisa wewe ni mke wangu kabisa. Nikamwambia mimi usijali, na pete tayari nimevaa nayo pete, na pete si kuendaga nayo nyumbani Moshi, akaona nimevaa pete.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo akaniambia na hiyo pete usiitoe.
Mm.
Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikawa nimetoka, na wakati ule naenda kwenye basi ameshanikatia tiketi.
Mm.
Mimi nikawa nimemhug hivyo hivyo, mimi nikafanya nikapanda kwenye basi.
Mm.
Yeye akawa amesimama pale mpaka mimi ninapoenda kuingia kwenye basi.
Mm. Mm.
Ile naingia kwenye basi nikakutana na kaka ambaye alisomaga na mtoto wa anti yangu.
Mm. Mm.
Nilikuwa na muda sijamuona, kijana tu alikuwa anasoma naye chuo.
Aha. Mm. Mm.
Shangaa, Helen, mbona mama hivyo?
Mm.
Nikamwambia hamna, nipo. Nikamwambia shikamoo, kama namwamkia kama kawaida.
Mm. Mm.
Akasema hebu njoo kwanza, nilikuwa nakuulizia kipindi fulani muda mrefu sana na nilishamuulizia hadi ndugu yako, lakini akawa ananipa majibu ambayo hayaridhishi.
Mm. Yeah.
Akaambia njoo, akamenichukua. Bado watu kwenye basi walikuwa bado wale waliokuwa wamekata tiketi walikuwa hawajaanza kuingia kwenye basi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wachache tu. Sasa tumekaa kwenye siti, zilikuwa ni siti zile mbili mbili zilikuwa nimekaa nimesogelea.
Yeah. Mm.
Akawa amenishikia mikono hivi, yani kama ni mtu ambaye kwanza kuniona kama alikuwa ana furaha ujio wangu, yeye kuniona ilikuwa kama yani hivyo, alikuwa ni mvulana mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo kama sijui umenielewa. Kwa hiyo akawa amenishikia mikono ile hivyo ananishika.
Mm.
Akawa anaongea akasema, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu.
Mm.
Akasema unajua mimi nilikuwa nataka kuoa, nikawa namuulizia mtoto wa aunti yako, kwa sababu nilikuwa nakuulizia kama kuoa.
Mm. Mm.
Akaambia kwani kuoa na kunitafuta mimi na uhusiano? Akasema wewe huwezi kujua, mimi tokea kipindi kile ambacho mimi kwa sababu ni mkubwa, ni mkubwa wangu, nilikuwa natamani wewe uje uwe mke wangu.
Mm.
Kaambia hayo ni maneno gani ya kuongea hivyo? Mbona mimi sikuelewi?
Mm.
Akasema utanielewa tu, lakini nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
Mm.
Akasema nadhani hata wewe kukutanisha ni Mungu tu. Kaambia ni Mungu.
Mm.
Nikaanza kucheka.
Mhm.
Akasema lakini mbona umekuwa hivyo?
Mm.
Kama kwani imekuwaje?
Mm.
Nipo sawa tu.
Mm.
Akasema okay, sawa, subiri, kwa sababu naye alikuwa pia ni dereva.
Mm.
Yeye alikuwa amemaliza chuo lakini alikuwa hajapataga ajira.
Okay.
Kwa hiyo amejishikilisha kwenye mabasi ambao kwenyewe kampuni hiyo nilikwambia.
Mm. Hapo sasa alikuwa anasafiri,
Yeye pia alikuwa ni dereva mojawapo, dereva ya.
ni dereva moja wapo. Okay.
Kwa hiyo akawa kama okay, basi kaa hapa mimi nikafanye nini, alikuwa ndo mida abiria wanapanda kwenye gari, ndo kwa ndo mida imefika, sababu mimi niliwahi Ubungo pale kabisa.
Ubungo au wapi hapo? Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tumepanda, yeye akawa ameingia kule kule kwenye ofisi hizo za nanilio, akawa anafanya nanili ili waondoke.
Mm. Mm.
Akawa amefika sema akakiingia, I say ni Helen, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Yaani ni Mungu. Anakuwa yani kama haamini amini vile.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimekaa tunamwangalia tu, simjibu chochote.
Mm.
Ile mida ambayo ndo basi inatoka, ilikuwa basi hata haijajaa.
Mm.
Kwa kuna wengine sijui wapi huku Mbezi huku mbele kuchukua abiria, kwa hiyo kwa basi ilikuwa halijajaa.
Yeah. Mm.
Yeye alikuwa sio wakati wake wa kudrive, kwa ni mtu mwingine.
Yeah. Mm.
Akawa ametoka kule, ametoka pale mbele ambao wanakuwa wamekaa, akawa haja kukaa kwenye sehemu yangu mimi kwa hamna mtu.
Mm.
Akaniambia Helen, nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
Mm.
Ila nia na madhumuni, mimi nilivyomaliza chuo nikaona sina kazi, yani hajapata kazi.
Mm.
Kama kujishikia, akawa ananipa ni story yani kuhusu ilivyokuwa mpaka nimemkuta kwenye mabasi kule.
Mm.
Sasa nikaamua nijishikishe shikishe huku angalau maisha yaende.
Mm.
Ila naona ni muda ambao mimi nataka nioe.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani wewe uwe mke wangu. Kaambia mimi, kaambia, akasema ile kuja kuongea, akaniambia Helen, pete ya uchumba umeolewa?
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, hii pete ni ya urembo tu. Akasema pete ya urembo hiyo?
Mm.
Akaniambia hebu tuone.
Mm.
Afu pete nzuri, natamani siku moja nikuvalishe kama hii mimi hapa.
Mm.
Kaambia wewe unaongea kuhusu nini? Yaani kwa kama yani mimi naivaa sielewi anachoongea.
Mm.
Basi tukawa tumeendelea kukaa, tukafika abiria wakawa wamepanda kwenye gari kama kawaida.
Mm.
Safari ikaanza hivyo. Kwa hiyo ikawa hata kwenye wakati wa kula ni mtu ambaye alikuwa ananijalijali sana.
Mm.
Yaani kuleta ukaribu kwangu, kuwa ukaribu na mimi.
Yeah. Anakukea.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tumefika hivyo, tumefika Moshi, akaniuliza kwa hiyo unaenda na usafiri gani kutoka Moshi mjini pale kuna umbali.
Mm. Mm.
Unaenda usafiri gani? Kaambia nitapanda haisi tu.
Mm.
Akasema okay, uje nikusaidie mzigo mpaka tutoke nje ya stendi kule kuna umbali kwenye stendi kupanda haisi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Akanisindikiza akaniambia okay, basi tutawasiliana na mimi pia nitakuja nyumbani.
Mm. Mm.
Kwao ni Moshi kule, nyumbani Moshi kule, ila kwao kuna sehemu ambayo anaitaga Kidia huko.
Panaitwa?
Kidia. Yaani hizo basi nikwambia ni hiyo kampuni anayofanyia kazi yeye ni ya ndugu yake.
Mm. Ah, okay.
Ya. Kwa hiyo mimi yeye akaniambia nitakuja nyumbani, ambao nikirudi Dar es Salaam ile nitakuwa na likizo hapo katikati nitakuja. Wewe si upo bado Moshi? Nikamwambia nipo bado. Akasema okay sawa. Kwa hiyo ile alipokuwa ananiambia kwamba wewe si utakuwepo nyumbani Moshi, nikamwambia nipo.
Mm.
Akaniambia okay sawa, mimi nitapata likizo hizi siku hizi mbili tatu nitakuja.
Mm.
Ambapo kwao ni Kidia, yani kuna umbali kidogo.
Mhm.
So mimi nikawa nimeenda, akaniambia lakini msubiri kwanza, akaniambia subiri kwanza. Sasa wewe mbona unaenda nyumbani hujabeba chochote? Kuhusu kwa sijabeba chochote.
Yeah.
Akaniambia nikamwambia okay, tuingie supermarket tukatafute vitu vitatu.
Mm.
Akamwambia hapana, acha niende.
Mm.
Akasema lakini itakuwa ni vizuri, ni kama akawa anajali sana.
Mm.
Nikamwambia usijali, kuwa na amani.
Mm.
Akasema sawa, una nauli? Nikamwambia nipo vizuri.
Mm.
Akasema okay, safari njema.
Mm.
Nikaondoka.
Mhm.
Kapanda haisi nikaja maeneo ya Kiboroloni ambayo ndo kupanda gari za kuelekea nyumbani.
Mm. Mm.
Nimefika Kiboroloni nikapanda haisi, nikapanda taxi nikaelekea nyumbani.
Mm.
Ile nimefika tu nyumbani, bibi yangu mwenyewe tu alivyoniona hivi mwenyewe alilia machozi.
Mm. Bibi.
Ya, ambayo ni kwamba bibi yangu ndo aliyenilea mimi.
Mm. Yeah.
Yaani alilia, alafu akanisogelea. Alipokuwa amenisogelea amejifunga kanga. Wao Wachaga wana siku na ile imani gani hivyo, akafungua ile kanga alikuwa
Mm.
Jifunga.
Amevaa amejifunga ya.
Mm.
Akachukua ile kanga akanifunika nayo.
Akakufunika wewe.
Akanifunika nayo mimi hapa.
Eh.
Akanikumbatia akaniambia kimekukuta nini?
Mm.
Huku analia ni kama mtoto.
Mm.
Mimi nikamwambia, akasema nimeumia, nilikuwa najua kwamba ningekufa nisingekuona.
Mm.
Nikamwambia bibi nimerudi.
Mm.
Ile navyokuwa nasalimia na bibi, babangu mkubwa naye akatokea.
Mm.
Akaonekana ni mtu ambaye ni yani yule kuna ameshikwa hasira kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimeona vile nikamsogelea, nikamwambia baba mkubwa nisamee, nimekosa ile kujishusha hivyo.
Mm.
Akawa amenijibu, nikamsalimia, akawa ameitikia lakini haijatoka moyoni. Kwa hiyo ni vile bibi akawa amenichukua, akawa tumeingia ndani, akaniambia nimueleze tatizo nini.
Mm.
Nikamwambia sina tatizo.
Mm. Mm.
Yeye mwenye kunishikashika hivyo kuniangalia hivi upo sawa sijui nini ile muda mrefu shangazi yako amehangaika mpaka sijui nini.
Eh.
Kuta kuna pete mkononi.
Mm.
Akaniongelesha kwa Kichaga akaniambia kwamba una mchumba sijui nini, nikamwambia hapana.
Kichaga wanasemaje? He.
So akawa ananiongelesha kwa Kichaga. Kwa hiyo nikamwambia hapana. Akasema hii ni nini? Yaani ile kabadilika.
Mm.
Hii ni kitu gani? Nikamwambia hapana, hii nimepewa tu.
Mm.
Akasema hapana, utapewaje kitu? Yaani yote anavyoongea kwa Kichaga.
Eh.
Hivi sijui nini. Akaongea, akamwambia hamna, mimi nimepewa tu, ni rafiki tu amenipatia. Akasema hapana, naomba uivue.
Mm.
Niligoma kabisa kuivua.
Ulikataa.
Niligoma.
Mm.
Yeye alikuwa anagoma, yeye mwenyewe ikawa inamtia mashaka.
Mm.
Yeye hakunanili sana, nikawa nimeachana na hilo.
Mm.
Ameachana nayo.
Mm.
Basi ile nimeenda ile nadhani mwanzo sikukwambia, nikawa ile nimefika Kiborini pale kuna soko.
Mm.
Nikamingia nikanunua vitenge, nikanunua mchezo. Kwa nilifanya shopping inayokueleweka.
Alikupa hela ngapi yule?
Nilipewa hela nyingi.
Milioni inafika au laki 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 kadhaa?
Ila laki na kitu hivi.
Ehe.
Kwa sababu baadaye pia mimi nilikuwa na kwenye akaunti yangu pia nilikuwa ananiwekea hela kwa sababu nilikuwa na akaunti.
Okay.
Kwa hiyo pia alinipa pia hela kila kitu kama 500,000 na kitu inafika.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nina hela. Kwa hiyo nikafanya shopping na pia sikuangalia hata na mamangu pia nakumbuka nilimfanyia na ndugu zangu nikafanya kwa kiasi ninavyoweza.
Eh. Mm.
Nikawa nimekuja nyumbani. Kwa hiyo ile baadaye ile bibi nilivyoona vile nikawa nimefungua vitenge, sijui nampatia cha bibi sijui hivi hivi na hivyo.
Mm.
Kwa hiyo bibi akaniambia unanipatia kitenge lakini sijui vinatoka wapi.
Mm.
Yaani ile anaongea ile kwa uchungu, yani ni mtu ambaye
Mhm.
nikamwambia hapana, mimi nikamwambia mimi nafanya kazi.
Mm.
Kazi gani unafanya?
Mm.
Nikamwambia nafanya kazi. Nadhani mwanzo sikukwambia nilishafanya kwenye supermarket fulani ya maeneo ya Bamaga nakumbuka.
Mm.
Kipindi cha mimi haya hajanitokea kuna sikukwambia mwanzo ila nilishafanya. Kwa hiyo nikamzuga tu ile kwamba niko na ni muda hapo hata ilikuwa na kitu kama yani niliacha kwa sababu sikufanya hiyo kazi muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Nikaacha. Kwa hiyo nikamwambia, akasema hapana.
Mm.
Hii hela ya kununua vitenge hivi umepata wapi na vitu vyote umenunua? Kwa hiyo akawa anaitilia mashaka.
Mm.
Nikamwambia bibi kuwa na amani.
Mm.
Wewe mimi nimerudi salama, wewe kuwa na amani kabisa. Akasema napokea lakini vizuri nikajua vimetoka wapi. Akasema na huyo mchumba natamani nimuone.
Mm.
Labda hakuna mchumba. Akaniambia ah, pete umevaa hiyo hiyo hapo naongea Kichaga kwamba hiyo umevaa hiyo ina mimi naelewa, mimi ni mtu mzima, nimeiona jua kabla yako. Kama nimeweza kumzaa babako, kaongea maneno mazito sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikutaka sana kuongea kuna nilio, akawa ameachana nayo.
Mm.
Basi siku inayofuata mamangu mimi alikuwa hayupo, alikuwa ameenda kwao.
Mm. Mhm.
Alipokuwa ameenda kwao, nikauliza nikamwambia ameenda kwao, nikasema okay sawa.
Mm.
Nimeendelea kukaa hivyo.
Mm.
Shangazi yangu mkubwa kabisa ambao ndo mtoto wa kwanza anaitwa Loveness, shangazi yangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeye ameolewa sehemu kuna umbali kidogo, kwa mfano kama hapa na kuna Bwiru ndo alipoolewa.
Mm. Mhm.
Ile anavyosikia mimi nimekuja akaja kuniona. Alivyoniona tu akaanza kutoa maneno kama ya kunilaani fulani hivi kwa Kichaga, sijui nini, mnatia aibu mtoto wa kike na kuwa na maisha gani sijalelewa hivyo hivyo, maneno ya hivyo.
Eh. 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 Aha.
Ile kuangalia anaona na pete.
Mm.
Akaanza kuongea maneno ya Kichaga ambayo ya fulani. So akasema naomba utoe hiyo pete, kama mimi nimenyonya ziwa moja na babako, naomba utoe hiyo pete unipatie.
Mm.
Nikamwambia siwezi nikafanya, yaani kwa herufi kubwa kabisa nilikuwa natumia siwezi nikafanya hivyo.
Aha.
Kwa hiyo nikaona, akasema na huyo kama huyo umepata mchumba, huyo mchumba kwani hukutuletea sijui nini?
Mm.
Alafu mtoto mwenyewe mdogo hivyo sijui nini. Wachaga wana tabia hawajazoea. Hata kufanya utafiti sana kukuta Mchaga ameolewa chini ya miaka 20 kuja hivi ni kitu cha ajabu sana kwao.
Mm.
Kwa hiyo akasema wewe unajua maisha ya ndoa, maneno mengi mengi mazito mazito. Kwa hiyo Nikamwambia mimi sina mchumba, ni pete ya urembo tu nimevaa, nimepewa na rafiki basi, hakuna kingine.
Mm. Mm.
Akasema hiyo pete mimi nimeolewa, najua na huko nakopita mimi nimepita.
Mm.
Nikamwambia shangazi hakuna.
Mm.
Ile nimechukua kitenge nampatia, akachukua kitenge akakipiga chini kama fulani fulani hivi.
Mm.
Yaani alichukia sana hicho kitendo mimi nilichokuwa nimefanya cha kuishi hivyo, kwa sababu yule nilikuwa naishi naye huyo shangazi wa Dar es Salaam kule ni mtoto wa baba yao mdogo, sio kama amezaliwa tumbo moja na babangu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo akaona ndugu yake yeye pale amezalika kwa sababu yangu, afu mimi nimefanya vitu kwa vituko kama vile hapo, anajua kwamba nimefanya labda nimeenda kwa hivyo, nadhani umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anajua hivyo. Kwa hiyo mimi sikutaka sana kujitetea sana, nilikuwa nanyamaza.
Mm.
Basi maisha yakaendelea pale Moshi, mimi nikaendelea kukaa Moshi.
Mm.
Siku zikawa zinazidi kwenda pasipokuwa na mawasiliano na nani na yule kule.
Mm. Mm.
Sasa siku nikawa nimeenda mjini ambayo kuna umbali sana kuja Moshi mjini huko, Moshi mjini kule ndo mjini kwetu, kama Memorial unapafahamu kule Mbuyuni kule.
Memorial, yeah. Mm.
Kwa nimeshuka nikasema mbona nina hela ya kutosha, kwa nini sinunue simu?
Mm.
Nakumbuka ndo kwa mara yangu ya kwanza nilinunua simu ambayo mimi nimetoa hela yangu, yaani hela japokuwa ni hela ya kupewa ya bei, simu ya 400,000 nakumbuka.
Mm. Aha. Okay.
So nikachukua nikanunua simu, nikaja nikawa nimechukua na nani line nimesajili vizuri, lakini namba sina ya Karimu.
Mm. Namba una namba ya nini?
Sina ya Karimu sina.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikawa tu na namba za wale tunawafahamu vile, afu na yule kaka pia yule nilikwambia nilikutana kwenye basi, yule dereva wa basi alinipa contact, kwa hiyo nikawa nawasiliana naye, tuna chat hivyo nini.
Eh. Mm.
Yaani kwa mazoea kama yamezidi, yani kupita maelezo.
Mm.
Kwa tunatumiana na picha hivyo sijui nini, mambo kama hayo yakawa hivyo yanaendelea.
Mm. Mm.
Baadaye akaniambia kwamba na siku kama siku mbili nitakuja Moshi.
Mm.
Kwa na mimi nikauliza, na mimi nafurahi.
Mm.
Yaani na mimi pia nikatokea naanza kuwa na hivyo ya hivyo.
Kuvutiwa naye. Mm.
Alafu pasipo kukumbuka kwamba nina mahusiano mengine ambayo ya hivyo. Kwa hiyo yule kaka kweli siku imefika, yaani nilipokuwa naishi pale Moshi maisha yalikuwa hayana matatizo yoyote.
Mm.
Kwa hiyo huyo kaka alipokuja
Mm.
akaniambia kwamba naomba tuonane, ila tusionane maeneo ya huku, tuende mjini hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukatoka siku amekuja kwa siku ya Jumatatu, Jumanne nakumbuka.
Yeah.
Jumatano ambayo ilikuwa ni siku ya soko, siwezi nikaisahau kwa sababu ilikuwa ni siku ya soko ambayo
Mm.
yaani kunakuwa kuna utofauti hata, yaani nakumbuka hivi ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Mm.
Tukaenda sehemu moja ambayo wanaita kwa Ndesamburu, unafahamu, unapasikia panaitwa KDC kule, unapafahamu kule Ndesamburu ana hoteli kule, kama unafahamu ni hoteli kubwa kubwa.
Mm. Huko sikufika. Mhm.
Hujawahi kufika?
Huko sijai kufika.
Ni maeneo ya majengo, sio mbali sana, KDC kule.
Ah, okay. Aha.
Kwa hiyo akaniambia tuonane hiyo sehemu.
Mm.
Kawa nimetoka na nilikuwa na furaha, nilikuwa na shauku yani na ile kelele cha kuonana naye kweli
Yeah. Kipindi chote hiko hukuwa hupati hamu ya damu kama kipindi cha nyuma?
haikuwahi kunitokea tokea nimeenda Moshi, je kunitokea, ila kula ndo kwa shida, na nilikuwa nagombana na bibi yangu kula, au alikuwa sometimes alikuwa ananiambia au kwa sababu vyakula hivi vya huku vijijini vya shida ndo maana, kumbe hamna.
Okay. Okay.
Nilikuwa yani hiyo hali ni hivyo ni hivyo. Unajua mimi hata sasa hivi naweza ukaniambia nikakaa hata siku tatu sijala na kwangu ni sawa tu.
Okay. Aha.
Yaani nilikuwa nahisi hivyo hivyo, yaani hata maji hata nisinywe kwangu ni kawaida.
Mm.
Kwa hiyo mimi bibi akawa anachukulia hiyo hali hivyo, ila ikawa ni mimi ni hali za kawaida kwangu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo siku nilivyotoka akaniambia tuonane sehemu, tukawa tumeona, akasema wewe unataka kula, akawa ameagiza chakula hivyo.
Mm. Mm.
Mimi nikawa yani
Mm.
yale matamanio yale, yani sio zaidi, yani sijui nisemeje, yani sio tu kwamba nilikuwa pia mimi na yani na ile
Mm.
yani niko kwanza hata ile kumwona ile kukaa naye tu nafurahi yani hivyo.
Eh, okay. Aha.
Kwa hiyo
Mm.
tulikuwa tumeenda kwa paka, akaniuliza vipi kuhusu maisha? Nikamwambia maisha ni poa. Akasema na hiyo pete nilikuuliza ile ni kunipa majibu yanayotosha. Nikamwambia hii pete nimepewa tu na rafiki yangu ila ina.
Mm.
Akasema wewe uvae kwenye, afu hiyo pete ni ya uchumba kabisa.
Eh.
Wewe uvae kwenye mkono huo.
Mm.
Kwani kuna hichi, kuna hichi, wewe kwani umevaa hichi?
Yeah.
Nikamwambia nimependelea tu.
Mm.
Akasema lakini unajua kwamba unajitia mikosi kwenye. Nikamwambia hapana, ni kawaida tu mbona.
Mm. Mm.
Ila naomba tusijaji kuhusu hii pete, tuachane nayo kama unataka kuendelea kudiscuss na mimi vitu vingine.
Mm. Mm. Mhm.
Akaniambia ni sawa, lakini mimi nimeshakwambia mimi nilikuwa nakungoja kwa kipindi chote na nilikuwa natafuta mawasiliano na wewe.
Mm.
Mimi nahitaji kuja kwenu rasmi.
Mm.
Yaani mimi nipo tayari hata leo ukiniambia.
Yeah.
Akasema ila nataka nikwambie kitu kwamba Mimi kipindi nipo chuo nilimpaga binti wa kazi ujauzito, kwa hiyo nimezaa nikapata watoto mapacha.
Mm.
Ile hiyo yaani akanipa ile story yake.
Mm.
Kaambia jambo zuri kwa kijana kama wewe umekuwa na mtoto hivi, hata kama ukifa leo, nikatoka nasema hata kama ukifa leo ni jambo zuri.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwamba umeacha story kwamba tofauti na sisi huku. Nikawa namwambia hivyo.
Mm.
Akasema mbona maneno ya kiutu uzima hivyo tofauti na jinsi hivyo mimi ninavyokuchukulia.
Mm. Yeah.
Nikamwambia hamna, maisha tu ndo anafanya mtu, lakini ni jambo zuri.
Mm.
Akasema kwako haina shida yote. Nikamwambia mimi nichukie nini?
Mm.
Mimi nipo tayari, hata ukiniambia unakuja kwetu leo nakubali.
Yeah. Mhm.
Akasema okay sawa.
Mm.
Basi tukaenda, mimi Moshi nikakaa sana, tukaendelea kuishi vile Moshi, mimi nikawa nakaa Moshi na yeye alikuwa na likizo ya wiki 2.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ile tunaenda zunguka sehemu, labda tunaenda yani kwa in short kwamba tulikuwa tunazunguka na sehemu tofauti tofauti kwa tunaenda.
Mm.
Kwa hiyo siku moja shangazi yangu mimi hapa ambaye yule mkubwa nilimwambia siku hiyo ndo alikuwa ameolewa umbali wa kama alivyokupa kuna ya mwili, akawa amekuja akaniambia, Helen, kuna mchumba?
Mm.
Nikamwambia yeye ana mchumba.
Mhm.
Akasema ndo aliyekuvalisha pete? Nikamwambia hapana, hii pete ni urembo tu, haina chochote.
Ehe.
Akasema naomba unipatie hiyo pete.
Mm.
Nikamwambia hapana. Yaani nikamwambia anti, hiyo hapana, siwezi nikatoa hii pete.
Mm.
Akasema naomba unipatie pete Helen. Nikamwambia hapana, kwani lazima kuhusu kujaji kuhusu hiyo pete? Nikamwambia hapana.
Mm.
Akaniambia okay sawa. Akaniambia huyo mchumba anahitaji kumuona. Nikamwambia hata hivyo anataka kuja wapi? Kuja nyumbani.
Aha.
Akaniambia ila kabla kumpeleka nyumbani nataka unikutanishe naye.
Mm.
Nikamwambia sawa, itakuwa ni vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikawa nimepanga siku ya kuwa nimpeleke kwa anti yangu.
Mm.
Hakutaka aje kwanza nyumbani kwetu kule, yani shangazi alitaka aonane naye ya.
Kwanza. Mhm.
Kwa hiyo nilipompeleka shangazi yangu anamjua vizuri, kwa sababu hata familia anaifahamu vizuri, kwa sababu ni wazee wa kanisa hivyo, na shangazi yangu pia alikuwa mzee wa kanisa wa usharika, kwa hiyo wanafahamiana, wanajuana yani.
Huyo mtu. Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo akatokea kama huyu ni kijana umepata mume sijui nini hivyo, hata kama ni bado wewe utakuwa mdogo, huyu pia atakuongoza, sababu pia ni mtu ambaye anamjua tokea amekuwa ni mtu familia ambayo ya msa hivyo.
Mm. Mm. Ni mstaarabu. Mm. Mm.
Basi mimi nikamuuliza shangazi, unajua kwamba aliniambia kwamba ana mtoto hivi na hivi? Akaniambia haina shida, kwani hiyo ni tatizo? Akasema mbona sisi tumelea watoto wa waume zetu sijui, kwa hiyo hiyo haina tatizo.
Mm.
Nimependa sana sijui. Akaanza kutoa, lakini Helen tutakusana sehemu moja, naomba unipatie pete. Akanirudia tena yule mbele ya yule kijana.
Mm.
Kwa yule kijana naye akasema ni kweli anti, pia mimi mwenyewe pia nimekuwa nauliza kuhusu hiyo pete.
Mm.
Nikamwambia shangazi, nitaitoa wakati ukifika.
Mm. Mm.
Akasema kwani hiyo pete na kitu gani?
Mm.
Nikamwambia mimi nitaitoa, lakini sio leo wala sio kesho, ila kwa muda ukifika.
Mm.